Waziri wa ugatuzi Mwangi Kiunjuri alikuwa katika eneo la Magarini kuzuru maeneo yaliyoathiriwa na mafuriko. Kiunjuri hakusita kutumia fursa hiyo kukashifu viongozi wa upinzani, akidai kuwa wanakashifu serikali bila kuzingatia ufanisi wake.
Serikali haijafanya, lakini hakuna mtu anataka tuseme yale serikali imefanya nini, imefanya. Ukizungumzia yale serikali inafanya, unaelezewa unafanya siasa, kwa sababu kwenye serikali ni kama tu nyumbani kwako, makosa itafanyika na mazuri yatafanyika, lakini tusiwe tu ni kitu moja tu jameni, na kila wakati ni kugombana, tunagombana kila wakati.
Hayo yanawadia huku chama cha TNA kikipanga kusajili wanachama wapya mwaka ujao.
The first week of January, we will just hit the ground. The second week of January, we have laid all the logistics.
Kwingineko, gavana wa Embu Martin Wambora anadai kuwa baadhi ya maadui wake wa siasa ambao wamekuwa wakimhangaisha wako katika serikali kuu.
Wamebaki watatu peke yake, watatu. And I'm going to name them in January. I'm very brave. I'm going to name them. I've not been naming the six because the three have left. Na Mungu awabariki hawa. Hawa watatu muwaombee na muambie wakiendelea kutukanana, wale watu walikuwa wakitukanana juzi, Jumatatu nitakuwa nikireceive defectors. Kwa sababu wamekasirika gavana wao kutukanwa bure, shetani akashindwa.
Wakati huo huo, mbunge wa Kapenguria Samuel Moroto ameunga mkono kuvunjiliwa mbali kwa vyama tanzu vya muungano wa Jubilee.